Za mwaka 2023 kutoka Wizara ya Afya, Idara ya Kinga, sehemu ya elimu ya afya kwa umma. Leo tumekuandalia kipindi cha Afya Leo, na leo tutaweza kuzungumzia kuhusiana na bima ya afya kwa wote. Mimi naitwa Kelvin Kimonga, nyuma ya kamera yupo Innocent Kaizirege. Je, wewe mwananchi unafahamu vipi kuhusiana na bima ya afya kwa wote? Ina umuhimu gani? Katibu Mkuu kutoka Wizara ya Afya Profesa Abel Makubi amesema kuwa wananchi wasiokuwa na uwezo wataweza kupata huduma ya bima ya afya kwa wote. Ripota wetu kutoka mkoani Mwanza Faustin Gimu anaripoti zaidi.
Profesa Makubi amebainisha hayo jijini Mwanza wakati akizungumza na watumishi sekta ya afya wakiwemo wawakilishi kutoka taasisi zilizo chini ya Wizara ya Afya pamoja na wizara za sekta, watumishi kutoka mkoani Mwanza katika kikao kilicholenga kuweka mkakati mahususi wa namna ya kuwaelimisha wananchi umuhimu wa bima ya afya kwa wote.
Kwa kweli serikali tayari imeshatenga bajeti kwa wananchi ambao hawana uwezo, wenyewe watapata coverage. Serikali ina bajeti kwa ajili ya watu wasiokuwa na uwezo kwenye hii bima ya afya kwa wote, kwa sababu mwanzoni ilionekana watu wanadhani kwamba serikali haijajipanga kwa hilo. Hapana, serikali ina vyanzo ambavyo inavijua, itaviweka kuhakikisha kwamba wasiokuwa na uwezo kabisa wataweza kupata pia bima ya afya. Watakuwa na kadi kama za wengine na watapata huduma zote kuanzia ngazi ya zahanati mpaka ngazi ya juu kabisa. Lakini pia masuala ya kuwatambua yamejibiwa hapa. Masuala ya kufungamanisha na huduma nayo yalifafanuliwa vizuri. Sasa haya tulipenda wayafahamu kwa sababu ndio yanayoulizwa kila wakati. Lakini pia package itakuwa kwaje, ubora wake utakuwa kwaje wa hiyo package. Kwa hiyo kutokana na vitita vitakavyokuwepo mtu ataweza kupata huduma, lakini ambayo ni standard kabisa, itamwezesha mwananchi kupata huduma kutoka zahanati mpaka taifa, sari ya taifa, ndio standard package. Kwa hiyo hilo ndo tulipenda walifahamu pia, lakini wayafikie makundi mbalimbali. Kazi yao tumewaomba hapa, wewe utawaelekeza, utawapa direction waweze kuyafikia makundi mbalimbali ambao ndio tunayowahitaji, sio wao. Wao wakatoe elimu, kwa sababu kama ni kujiunga wao walishajiunga, ila wakawaelimisha wale wengine. Lakini swala jingine ambalo inabidi sasa tusaidiane hapa ni swala pia la resource mobilization. Tutahitaji kupata resources na wadau wetu hapa tuombe watusaidie pia. Central sisi tunafanya resource mobilization, hii kazi sio ndogo, lakini pia lazima tu incorporate katika majukumu yetu. Kwa hiyo tushirikiane kulifanya resource mobilization ili kazi hii watu waweze kuifanya pia kwa nguvu.
Profesa Makubi ameendelea kufafanua kuwa wakuu wa mikoa kwa kushirikiana na wataalamu pamoja na viongozi ngazi ya serikali za mitaa wana mchango mkubwa katika kuhakikisha elimu ya bima ya afya kwa wote inamfikia kila mwananchi.
Sasa tuliona vizuri kwamba pamoja na kwamba unaenda kusomwa mapema mwishoni mwa mwezi huu, ni vizuri wadau wakaufahamu vizuri huo mswada, lakini pia waelewe mpango wa elimu ambao tunautoa sasa hivi. Na ndio maana hapa sasa tuliwaita pia CHMT na RHMT. Na katika mpango huo, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, approach tunayoenda nayo ni ile kama ya sensa. Tulitaka tuwapitishe waweze kuielewa. Kwa swala la sensa tulifanikiwa sana, na hapa tumepanga pia twende kwa approach hii ya kuwatumia nyinyi wakuu wa mikoa muweze kuliona hili swala, lakini mkiambatana na wataalamu ambao watawasaidia katika kuhakikisha kwamba wanasambaa kwenda kwenye mikoa huko baada ya nyinyi kuwa mmewaonyesha njia ya kupita. Kwa hiyo tutaenda kwa stari hiyo ili hili swala liweze kufika mpaka kwenye ngazi ya vijiji na ngazi ya mtaa.
Pia Profesa Makubi amesema wanahabari walio chini ya taasisi chini ya Wizara ya Afya ni muhimu kuweka nguvu za pamoja kuhabarisha jamii umuhimu wa bima ya afya kwa wote.
Lakini pia kuna wanahabari hapa ambao tumewaita kutoka taasisi zetu. Hawa wanahabari lengo letu lilikuwa ni kwamba washirikiane na hizi HMT na CHMT na wewe mwenyewe timu yako, unapowaagiza hizo habari waweze kuzichukua na kuzisambaza, wasiwache peke yao, nao ni part ya hii timu. Kwa sababu tumeona kwa hii miezi miwili tuliyofanya ni kama walituachia tu sisi wanahabari wa Wizara ya Afya, wakati taasisi zetu zipo.
Kwa hiyo tunataka kuona sasa wanahabari wa taasisi zetu TMDA, Mkemia Mkuu, NIMR, NHIF, hospitali zetu za taifa, za kanda, za mikoa ambapo kuna wanahabari, RMO akusaidie sasa kuwaunganisha wote hawa na wadau ambao tuko nao, habari za kuhusiana na swala la bima ya afya ziweze kusambaa na kuwafikia haya makundi mbalimbali ambayo ndio tunataka kuyalenga, makundi ya wananchi wa kawaida kabisa.
Mjumbe wa sekretarieti ya bima ya afya kwa wote kutoka Wizara ya Afya Saidi Makora amesema ni muhimu kuzingatia kanuni za bima ikiwemo kukata bima kabla ya kuugua, hali inaweza kuondoa usumbufu pindi unapokumbwa na changamoto.
Katika uhalisia wa kawaida ni vizuri wananchi wakajiunga kabla ya kuugua. Kama alivyosema mwenyekiti, huwezi kwenda kukatia bima gari wakati tayari limeshafanyaje? Limeshapata ajali. Kwa hiyo gari linakatiwa bima kabla ya kupata ajali. Ukilinunua tu ni lazima sharti ya kwanza uweze kuwa na bima. Kwa hiyo hata huko ni lazima tuzingatie bima afya zetu kabla ya kuugua. Kwenye kitita cha mafao ya huduma muhimu ni kwamba ni haki ya kila mtu. Kwa hiyo regardless maeneo utakayokuwa ni kwamba ni haki yako. Kwa hiyo that's the benefit. Lazima kila mtu aielewe kitita hiki kina nini ndani yake. Kina tofauti gani na vitita vingine? Kinaenda kuondoa changamoto zipi?
Faustine Gimu, Mwanza.
Naye kaimu mkurugenzi msaidizi kutoka sehemu ya elimu ya afya kwa umma Dr. Tumaini Haonga amesema wananchi watakuwa na uhuru wa kupata matibabu katika vituo vyote vya kutolea huduma za afya nchini. Faustine Gimu ana taarifa zaidi.
Dr. Haonga amebainisha hayo jijini Mwanza ikiwa ni katika hatua za uhamasishaji kwa wananchi katika utekelezaji wa agizo la Katibu Mkuu Wizara ya Afya Profesa Abel Makubi la kuhakikisha kila taasisi za sekta zinakuwa na nguvu ya pamoja katika utoaji wa elimu.
Bima ya afya kwa wote, tunatarajia kwamba wananchi watakuwa na uhuru wa kupata huduma za matibabu katika vituo vyote vya utoaji wa huduma kuanzia kwenye ngazi ya zahanati, vituo vya afya, hospitali za wilaya, mikoa, kanda na hospitali ya taifa. Na kwa msingi huo ni fursa nzuri sasa wananchi kuchangamkia fursa hii ya bima ya afya kwa wote na kuona kama ni jambo jema ambalo limeleta ukombozi kwa maana ya kwenye sekta ya afya, lakini uhakika wa matibabu kwa wote wanaopata changamoto za kiafya. Sasa kama sehemu ya elimu ya afya kwa umma, pia tunashiriki moja kwa moja kwenye jitihada za kutoa elimu kuhusu mswada wa bima ya afya kwa wote kupitia njia mbalimbali ambazo tumekuwa tukizitumia kwenye kuelimisha jamii kwa masuala mbalimbali ya afya. Hivyo kwa kipindi hiki kifupi tutaongeza jitihada katika matumizi ya mitandao ya kijamii kwenye kufikisha ujumbe kwa wananchi, matumizi ya vyombo vya habari kwa kuhusisha wataalamu wenye uelewa na ufafanuzi wa kutosha kuhusu bima ya afya kwa wote ili kwenda kujibu hoja za wananchi, kujibu maswali ya wananchi na kutoa ufafanuzi wa dhana nzima ya mswada wa bima ya afya kwa wote.
Aidha, Dr. Haonga amesema sehemu ya elimu ya afya kwa umma itaendelea kutumia mikakati ya siku zote ya kushirikisha viongozi, watu mashuhuri, wawakilishi kutoka makundi mbalimbali ili wananchi kupata uelewa zaidi kuhusu bima ya afya kwa wote.
Sambamba na hilo, tutaendelea kutumia mikakati ya siku zote ya kushirikisha viongozi, watu mashuhuri, wawakilishi wa makundi mbalimbali katika kuelewa na kupata ufafanuzi wa kutosha kuhusu bima ya afya kwa wote. Hivyo nitoe wito kwa wananchi wote kwa ujumla katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuona fursa ya bima ya afya kwa wote kama uhakika wa matibabu kabla ya kuugua. Hivyo basi wote tuweze kuchangamkia fursa hii, wote tusaidiane kuhakikisha fursa hii inatufikia, na wote tuwe tayari kupata vifurushi mbalimbali vilivyomo kwenye bima ya afya kwa wote baada ya hii sheria rasmi kuweza kupitishwa na bunge letu tukufu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Naye mjumbe wa sekretarieti ya bima ya afya kwa wote kutoka Wizara ya Afya, Jacqueline Tarimo, amesema bima ya afya kwa wote itarahisisha kwa wananchi kupata matibabu bila kikwazo, huku mmoja wa wananchi kutoka mkoani Mwanza, Jones Nyasome, akiipongeza serikali kwa kuleta bima ya afya kwa wote.
Kwa sehemu ya kwanza ya chimbuko kwamba kwa nini tuna mswada.
Sisi kama CHMT tunapoenda kutoa elimu, kwa nini tuwe na huu mswada? Kwa hiyo ni wazi wananchi wafahamu kwamba tunatakiwa kuwa na mswada kwa sababu kwanza ni jukumu la serikali au wajibu wa serikali kikatiba kuhakikisha kila mwananchi anapata huduma bora za afya bila kikwazo. Kwa kwanza ni wajibu wa serikali, lakini mbili ni uhalisia ambao unaonekana kwa hiyo 85% ya wananchi wasio na uhakika wa kupata matibabu.
Jina langu naitwa Jones Nyasobe, mkazi wa Mwanza. Nashukuru kwa mchakato wa bima ambao unaendelea hivi sasa, ila ningependa kuiomba serikali izidi kuweka viwango vya chini ambavyo kila mwananchi wa hali ya kawaida anaweza kumivudu. Watanzania wengine mimi ningependa kuwaomba kwamba tuunge mkono jambo hili la serikali ambalo imelileta, ni jambo la maana sana. Hata wakikumbuka kwamba kuna wakati matatizo yanatokea hasa ya kiafya, wanakosa matibabu kutokana kwamba hawana salio au hawana pesa ya kujikimu kwa wakati huo. Kwa hiyo kwa sasa, kwa sababu imeleta hili, tulichangamkie, kila mtu awe na bima ya afya.
Faustin Gimu, Mwanza.
Asante Faustin Gimu kwa taarifa. Lakini kikubwa zaidi, muswada wa bima ya afya kwa wote utasomwa mwishoni mwa mwezi huu bungeni, na endapo utapitishwa utaanza kutumika rasmi mwezi Julai mwaka huu. Mimi naitwa Kelvin Kimonga, nyuma ya kamera ni Innocent Kaizerege. Ewe mwananchi, usisahau kutufuatilia katika mitandao ya kijamii ikiwemo Instagram, Facebook na Twitter kupitia Elimu ya Afya. Lakini kikubwa zaidi ni kujulisha kwamba usisahau kukata bima ya afya kwa manufaa yako na familia yako. Asante na uwe na wakati mwema.